Mai, habari yako?
Salama mpendwa, karibu.
Asante jamani, mambo yanaendelea sasa hivi ni mazito kidogo, utabiri wako umetimia.
Basi unadhani ni utabiri?
Eh.
Watanzania ndugu zangu, marafiki zangu wanashindwa kuelewa tu hii taaluma ya utangazaji, kupashana habari ni taaluma ambayo ni very sensitive,
Mhm, mm. Ndiyo. Eh, kweli.
na mtu yoyote unapopata nafasi ya kufanya kazi kwenye sekta hii ya habari lazima uwe makini kweli kweli.
Ndiyo. Mm.
La kwanza, hakikisha unatoa habari za kweli.
Ndiyo.
La pili, hakikisha unaiheshimu jamii kwa kuangalia zipi za kutolewa na zipi sio habari za kutolewa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, na nilikuwa nasema mara nyingi tu kwamba mimi jamani, nimetoa habari ya ukweli.
Ndiyo. Kumbe ni kweli.
Ni kweli. Na mara nyingi kwenye jamii inapotokea misigano kama hii, mtu na mumewe wamepishana, mtu na mumewe wamegombana, sio jambo la kufurahia.
Mm. Eh, ni kweli.
Ndo kwangu mimi, kwa sababu wale ni watu maarufu, ilikuwa ni sehemu ya kupasha watu habari wajue kinachoendelea, kwa sababu kama waliweza kushirikisha ndoa, basi hapana shaka hata haya mengine ni vyema watushirikishe.
Ndiyo. Na hizi tuzifahamu pia. Mm, kweli. Sasa Damai, mimi natamani kujua hii kauli ya Haji Manara ambayo anazungumza kuwa Zailisa alikuwa anawanyima watoto chakula, kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Ndiyo. Habari nilizonazo mimi ni kwamba Zailisa na watoto wa Manara walikuwa hawana maelewano mazuri.
Mm.
Zailisa ana wema wake kwenye ile familia. Mimi naomba pia niwakumbushe familia, matukio kama ya kutokuelewana yasifanye wakasahau wema wa Zailisa, lakini ni kweli walikuwa hawana mahusiano mazuri na mtoto mkubwa wa Manara, yule Hamida aliyokuwa anasoma Uturuki, yule bwana ndo alikuwa chui na paka kabisa na Zailisa.
Ndiyo. Mm. Aha. Mm. Eh. Mm. Na Zai.
Yaani walikuwa wakionekana kwenye video, ilikuwa kwa amri ya Manara.
Wana pretend. Bwana rekodi na mama yako hivi.
Lakini inasemekana kwamba ile ndoa kuvunjika ilikuwa ni lazima, na ukweli ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha sana.
Na imechukua sana.
Mimi niwaombe wanandoa jamani, kama kuna lolote kaeni chini mnyamalize.
Mm.
Lakini inaonekana wazi kwamba hata vitendo vya Zailisa kutoroka, maana kule alikuwa haondoki, kutoroka na kumwacha Manara na wanaye lilikuwa ni jambo ambalo halimfurahishi mtu yoyote kwenye familia.
Mm. Na alikuwa anatoroka labda kwa sababu gani? Alikuwa anafanyiwa aina yote ya unyanyasaji?
Mimi sidhani, mimi nadhani kwenye masuala ya kupishana kila mtu ana vile ambavyo anaweza akatuliza tempa yake, japo na yeye mwenyewe Zailisa ana malalamiko yake.
Mm. Mhm.
Anakuambia Manara alikuwa hamuhudumii inavyopaswa.
Kazungumza pia.
Na unaambiwa alikuwa hamuhudumii inavyopaswa, lakini pia unaambiwa familia ya Manara bado wanalalamika, wanasema Zailisa hajui kupika,
Mm. Mapya tena hayo.
jambo ambalo lilishawahi kuzungumzwa kipindi anaachana na Dulla Makabila.
Kumbe alikuwa hajui kupika na hiyo ni kweli.
Ndio inavyosemwa. Kwa hiyo sasa Zailisa mwenyewe atuambie, hii ni mara ya pili wanasema hajui kupika, na ni jambo ambalo limetoka kwenye familia, na inasemekana kaka yetu naye
Hajui kupika. Mm. Manara.
kingine kinachomuuzi Zailisa mpaka wamefikia hapa, kaka yetu bwana alikuwa anaruka na marafiki wa Zailisa, inasemekana kaka yetu anaruka pia na ndugu wa Zailisa.
Mm. Na mtoto pia ametajwa hapa ambao wanakaa nao nyumbani.
Kwa hiyo utaweza kufahamu kwamba jinsi gani ndoa hii ilikuwa ina gogoro, lakini pia wameshajaribu kusuluhisha, lakini ilikuwa ngumu.
Imeshindikana. Zailisa alivyokuwa anatoroka alikuwa anaenda kwa Mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye ama huyu Dulla Makabila ambaye tulimsikia kwa mara ya kwanza?
Hiyo tushazungumza jamani, hayo mambo. Wenye kufahamu jamani, si mmeshafahamu au mnataka nini tena?
Dulla pia anahusishwa kwenye kuvunjika kwa hii ndoa kwamba kuna mambo fulani hivi ya unyunyu yametumika, kwa sababu Dulla anaonekana amefurahi sana. Ni kweli Dulla Makabila anahusika kwenye kuvunjika kwa ndoa ya Zailisa na Manara?
Niko njiani mimi ninaelekea kwa Dulla. Kwa hiyo nadhani baada ya kikao changu mimi na Dulla tutazungumza kipi ni kipi na lipi ni lipi.
Ni lipi?
Kwa hiyo ya mwisho wa siku tuwaombee ndugu zetu, marafiki zetu, tuwatakie kila la heri. Ndoa ni jambo la heri, lakini pia kaka yangu Manara yupo tayari kuoa mke mwingine.
Kwa hiyo tayari kinatoka chuma kinakuja chuma kingine.
Asalala, hapana shaka kabisa, na sisi tuko tayari, tutampokea.
Rushaina umeona Insta story yake ameandika tumefurahi sana. Inaonekana kwa Haji Manara kidogo mambo ya ndoa vipengele.
Nani ameandika?
Rushaina ameandika tumefurahi sana.
Sasa Rushaina ni binti mdogo mzuri mrembo. Furaha hiyo ya kuona mwenzio kaachana, furaha gani? Kuwa mchawi wewe sasa. Mi nadhani hilo sio busara, na jamii yetu haitufundishi adabu aina hiyo.
Kweli.
Sio jambo jema kwa ndoa ya mtu kuvunjika na wewe ukashangilia. Na nimewaona hata wambea wenzangu wanashangilia kina Mange, Juma. Hapana, ile sio sawa.
Wote wanafurahia.
Hapana, ile sio sawa.
Sawa dada,
Sema mambo ya Ngoswe mengine unamwachia Ngoswe.
namwachia Ngoswe tu. Na hili swala la kwamba Haji Manara alikuwa hamtunzi Zailisa kuanzia kwenye mavazi ambayo alikuwa anavaa, lakini pia nywele kugharamia.
Ndio, ndio.
Na mara ya mwisho tuliona interview ya Zailisa anazungumza kwamba mume wangu ananitunza, kwani asinitunze na nitamzalia watoto 6. Yaani tunatamani kujua alikuwa anawezaje kuishi kwenye maumivu makali alafu nje anatuonyesha kama wako sawa.
Hapana bwana, Zailisa hapo ametufunga kamba. Ameharakisha tu kutuambia hilo, kwa sababu ukifikiria siku zote yeye alikuwa anawafahamu hao kina Ani, alikuwa anawafahamu kina Lulu, alikuwa anawafahamu hao kina Chris kwa staili hiyo, mpaka wamuamini wampe vitu avae bure. Hiyo ni nguvu ya Haji Manara. Nguvu ya Haji Manara ndio ilikuwa inamfanya Zailisa avae na kadhalika. Unajua wanawake siku hizi wengi wao wanataka kubweteka.
Wakae tu nyumbani.
Ukipewa fursa itumie, izalishe pesa.
Kweli.
Kaka Haji ni mgodi, ni mgodi. Kwa hiyo ukitulia dhahabu, lakini ukiwa na haraka na feli.
Kwa hiyo ni kweli talaka imeshatolewa zote tatu.
Ndio. Ana talaka tatu na kaamka nazo asubuhi, amezishikilia mkononi Zailisa. Kifupi, Zailisa leo amelala na kuamka na talaka zake tatu amezishikilia mkononi.
Kwa hiyo hayupo kwa Manara na kila kitu amefungasha kaondoka zake.
Kitambo kabisa,
Shughuli kumbe ni pevu.
kitambo kabisa.
Okay.
Na wajua mnaweza mkaachana alafu kuna mtu akamhitaji mwenzie.
Kweli.
Kwa uhusiano hili hakuna anamtaka mwenzie.
Mambo yamekuwa vurugu mai. Kwa leo, lakini pia tunashukuru, kikubwa ni kuwaombea na kuwatakia baraka, lakini pia mimi natamani uzungumze na kakako Haji kwa sababu watu wanamzungumzia kwamba utaoa mpaka lini?
Tuwaombee kwa kweli, tuwaombee.
Umekuwa mtu mzima, punguza kuoaoa. Uzungumze naye kaka.
Kaka yangu Haji, kwanza nimpe pole kwa aliyomkuta. Kwa aliyomkuta nimpe pole sana kaka yangu, lakini pia anayo nafasi akae atafakari, ajitathmini nini anahitaji kwa sasa. Japo nimeambiwa zoezi la yeye kuoa liko pale pale.
Bado ataendelea kuoa.
Mimi naomba akae ajitathmini. Wanawake wapo,
Wanawake wapo.
wengine wana utu, wengine hawana utu. Kwa hiyo sidhani kama Sidhani mimi kuna mahali sipendi kumwingilia mtu sana, lakini sidhani kama kuna ulazima sana wa kuoa kwa haraka.
Mm. Mm. Atulie kidogo.
Atafute muda, atafute muda, achunguze, ampate mwanamke ambaye atakuwa rafiki wa watoto wake, lakini asija akahangaika kutafuta mwanamke ambao anaenda kupelekea karaha watoto wake.
Mm. Mm. Nani? Eh. Mm.
Kwa kweli hiyo sitamsupport.
Haifai.
Sitamsupport.
Haya, dada Mai, tumalize na haya mawili ya mwisho.
We tena.
Zailisa alienda pale kimaslahi au ni kweli alikuwa anampenda Haji Manara?
Wale bwana walikuwa wanapendana.
Ah, mapenzi ya kweli yalikuwepo.
Wajua mwanamke anaweza akampenda mwanaume kwa muondoko tu
Mm. Basi.
basi, au anaweza akampenda mwanaume kwa lile panki lake lile,
Mm. Au kichogo.
au anaweza akampenda mwanaume kwa jinsi anavyoisukuma boli.
Eh.
Yaani wanawake wana vitu vyao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Zailisa
Mhm.
alimpendea Haji.
Mm.
Kiukweli walipendana, lakini shetani ndo akaingilia kati,
Ndiyo tuliona kavuruga vuruga mambo.
na kiukweli walipendana.
Watu wanasema kwamba Haji Manara anaoa sana kwa sababu ana tabia ya kuchukua nyota za wanawake. Ni kweli?
Hapana bwana, we kakaji tumemjua tangu kitambo hicho bwana, ni kweusi.
Mm.
Yeye anafanya kazi zake, anafanya mambo yake, semaji semaji la dunia.
Mm.
Hapana, ni vile mwanaume kuna umri akifikia hawezi kukaa peke yake, kwamba apike, kwamba ajifulie, kwamba haso kweli.
Mhm. Mm. Hawezi. Hawezi. Sio kweli.
So kwa namna hiyo watoto wake wenyewe ndo hao, wengine wako huku wanasoma huku Ulaya, wengine huku, wengine huku. Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo jema, si mtu amekataa kuzini bwana, jambo jema kwenye dini ni jambo zuri sana, lakini inabidi achague mwanamke wa kuoa
Eh, ni kweli. Eh, kakimbia dhambi. Ni kweli Damai. Mm.
na si vinginevyo.
Haya, Damai, pia nimeona taarifa kwamba Zailisa atakuwa mgeni rasmi kwenye dabi ya Azam pamoja na Yanga. Hii pia iko vipi?
Ndio nimesema Manara ni mgodi.
Eh. Mm.
Zailisa angalie anamtumiaje, asiishie kuvaa bure tu.
Mm. Kweli.
Ajichanganye na kwenye makampuni yanayoeleweka, afanye vitu vya maana.
Mm.
Mimi namtakia kila la heri Zailisa.
Mhm.
Zailisa ni binti mzuri tu, ana nidhamu, ila Zailisa ana matusi jamani.
Anatukana binti yule.
Zailisa ana matusi jamani. Zailisa alinitukana jamani, lakini nimemsamehe.
Eh, umemsamehe.
Ila Zailisa ana matusi sijawahi kuona.
Mm-mm. Mazito. Mtoto wa Kibondei yule.
Zailisa ana matusi jamani. Mtoto wa Mbagala zamani huko.
Ah, watu wanasema bora arudiane tu na Dula waendelee kujichubua.
Hatari kweli kweli.
Aya, Damai, mimi nakushukuru sana, uwe na wakati mwema.
Asante mpendwa, karibu sana.
Asante kipenzi.
Amina.
Haya.